Hayo alikuwa amesema blaza. Kama wewe unahamasisha watu waandamane, ikiwa huko hapa nyumbani, uko huko, ina maana mazingira yanatengezea sisi kwa mazingira magumu.
Inakuwaje? Magumu.
Wametufanya hata matatu hatujamuona, matatu hatujamuona sisi.
Kwani
Hivi ile siku ya 29 yani hadi chizi kapigwa bunduki. Hapo double kibini.
kuna roho ile.
Yaani ambayo chizi ukimwona tu msoma habari. Unajua siku hiyo defender limepita kaya msoma habari ama cha msoma habari kapigwa shaba hapo hapo kasoma habari kaburini tarehe 29. Yaani watu walikufa kibao.
Sasa tarehe 9 watakuwaje?
Sasa tarehe 9 naye sijui itakuwaje.
Mimi nachoomba Mungu mimi yani.
Maana kuna watu wengine washasema wewe mimi kesho nasafiri naondoka mkoani. Kila mtu hapa kabla ya kuondoka. Wengine asiokuwa na nyanya anunue nyanya mapema ndani.
Haziweki ndani. Au unajua sisi ndio umri wa wakati
Kupandika
yaani unazingatia sana kwenye kula. Unaona ngoja nikachukua tonga yangu kilo 2 niweke ndichi, unajua?
ndani.
Hata katika ile
Sikachukua vidagaa vyangu niweke ndani. Unaona zingatia hicho hapo.
kula sasa ndo muda mwingine mtu
Sasa kwa vipi sasa bwana?
Magari
Boda boda
unakuta kama sisi bodaboda, unabeba blaza kama hawa wawili hapo nyuma huko, ndio unaenda Mbagala.
Unaona kishukuta anaondoka.
Ukishafika kule ukishakutana na belia, unaambiwa mkono mmoja uwe kwenye accelerator, mkono mmoja uwe juu. Sasa hapo jiulize sasa, hapo mzigo nyuma mwingine sasa, mwingine anakupa na hofu, anayumba yumba.
Inakuwa
Sasa ile kuja kushusha chini kuweka hapa imekuwa mtihani sasa. Iweke pale inashughulika. Sababu sasa upita hapa mkono mmoja juu mmoja chini.
Kabisa hilo jambo.
Hilo jambo
La msingi ni hilo tu.
Wajinga wachache.
Sasa mimi ndio Mbagala kwa mguu mpaka naingia Tandika hapa. Safiri ya kula kadi ya mkuni nayo.
Ni wakali.
Ajali nayo, ya boda boda ninayo.
Maana
Mikono juu.